Hello, hello guys, this is your boy presenter Eddie K Blessing and this is Blessed Media TV show. Welcome to Weka Wazi Show. Of course, we are number one Western show. Ni aje Brivian?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Watu walikuwa na unajua ni wakiniona na Brivian wameona Khoja. Watu wanakuuliza we na Khoja rada ni gani?
Kiaje kwani?
Siku hizi like watu wanasema content zenye Khoja anafanya saizi hauko. Sijui kama mmekosana.
Unajua siku hizi yani wasanii wa Bungoma ni mahaters sana. Wasee wengi ni mahaters. Hasa mimi si wake aje ne. Aya. Hii ni nani? Huyu 10 minutes ago nani huyu mwenye amenipigia?
Naona Khoja comedian.
Aya, twende hapa hivi kwa nini hapa? Imekuwa baada ya minutes kama ngapi?
Umeongea for 1 hour 25 minutes.
Na mbona wasema tuko pamoja ne?
Unajua zile content za class watu wakuoni like vile walikuwa wamekuzoea kukuona Mama Janeti, Brenda.
Sasa hapo ndo nafaa niwaambie yani wasee wafikiri. Unaona nini? Si lazima msee ati lazima uonekane kwa content zote za Khoja hapo mbele ndio wajua na work naye. Sasa hivi hizo script by the zenye unaona Khoja anapiga zile za classes. Mimi ndo niko nyuma ya kamera. Mimi ndo naandika zile script zenye Khoja na perform pale, mna enjoy nini. Sasa hivi mimi ni mamua tu nikuwe script writers hapo nyuma. Unaelewa?
Okay, tukiachana na hiyo story, nyinyi we na Khoja and your team, nyinyi ni watu ambao mnatoka Bungoma ama wasanii wa Bungoma. Lakini watu wanakuwa wanajiuliza mbona hamjaweza kufanya kazi na wasanii wa Bungoma like kwa feature. Unajua Bungoma kuna macomedian wengi sana, mbona hamjaweza kupatia ile nafasi ya kufanya kazi nao?
Acha kwanza ni kucorrect. Unasema yes, si ni vijana wa Bungoma tukatai, lakini for now si tunapiga sahi content yetu ni countrywide. Unaelewa? So alafu tukikuja kwa wasanii wa Bungoma hapa sahii hawako serious. Eh? Vijana wanajituma, siku hizi kiki ni mingi, sijui clout chase, mara sijui nani amegonga mwingine na chuma, ndo vijana yani waende. Vijana wanataka kujituma tu kivyao. Wanatuogopa kama sisi wasanii, wanatuogopa kuja kutuomba ma content nini. Unaelewa? Sasa sahii ndo unaona sasa sisi tumeamua tu focus na wasee wa Nairobi, Mulamwah, Vinibaite, unaona? Watu kama hao ndo tunaweza piga nao show sasa, watu wenye wanafikiria, watu wenye tuna malengo yao ni kubwa nini. Unaona kama wakina demu wa Facebook akatoka Bungoma akaishia Nairobi, at least apanuke. Lakini sasa hao wenye wamebaki Bungoma hapa sasa hii ni kelele mingi tu ndo wako nayo. Ni kelele tu. Sioni hata msanii mwenye sahii anaweza come up na idea ni akafanya kitu ama nini. Lazima ati akuja up na kiki ati ndaende, unaelewa? So hata sahii hata si kuona hata kuwaleta kwetu tunaona ni kaa ni jokes tunafanya. Yeah.
Okay, talking of content ama branding, ilikuwa last year tulikuwa na show ambayo ilikuwa Khoja Live. Na hii mwaka hatujaweza kuona show yote ambayo mmeweza kuandaa.
Aha,
Ama ni ile ni budget imerudi chini ama?
Si budget kukuja chini. Nikuulize, hii Bungoma County, eh? Ahem. Khoja si msanii ndo ndo msanii amekuja juzi juzi, si ndio? Hao wasanii wengine wenye wamekuanga, kuna msanii yoyote ashaileta show hii Bungoma akaita wasanii wakubwa kubwa kama wakina Vini Baite, Senje, akaita na wengine UC, anaitwa Useful Idiot, wakakuja wakaperform. Kuna msanii yoyote ashaifanya kitu kama hiyo?
Hamna.
Eh? Khoja amekam upcoming, akakuja akakuwa ka pick up, amekuja amefanya show. Eh? Show imekuwa tourist. Kuna msanii mwenye hata anaweza peleka show tourist. Utasikia na Bahoro, sijui utasikia sijui Mayanja, sijui klabu sijui 10 over 10, utasikia klabu za chini chini huko. Khoja ameleta show tourist hotel. Eh? Live show. Wasanii wengi wakina Baite, watu walipiga maselfie, watu walienjoy, watu walilipo. Sasa ukiniambia ati oh, ati budget, si budget, ni kujipanga. Eh? Tuko na plans mingi, budget tuko nayo. Sasa kama sasa hii tuna plan. Very soon tena tutawaleta show ingine. Juu najua hakuna msanii Bungoma mwenye anaweza kuja hapo na show kama si Khoja. Ama kama kuna mwingine niambie ni nani? Nani? Nitajie msanii mwenye ashe host show hapa hivi watu wakajaa. Ilikuwa more than 5K. Hata walipita. Na VIP walikuwa wengi, ma VVIP tulikuwa hapo wengi. Eh? Wewe ulikuwa hiyo show?
Nilikuwa.
Watu walikuwa wamejaa. Alafu
Okay. Unajua, okay, sijui kama hii mwaka mmeweza kuweka show kwa sababu pia tumeweza angalia kina Chris Kanya, kina Rabdon, kina Geoffrey wanafanya mashows. Alafu like watu wanafanya show, kina MC Vajo Pia wanaweka mashows.
Aha.
Sijui kama pia nyinyi mme come up na kufanya tu show hii, hata kama ni show tu kidogo, show ndogo tu watu waweze kuenjoy.
For now hatuja come up na show juu sahii tumefocus na ma content zetu. Unajua si lazima uite show. Unaelewa? Si lazima tuite show ati nini. Pia kando na hizi content zenye tunafanya, tuna come up na ideas. Unaona sahii kama hizi shows zenye tumeanza za classes, hizi ma content zenye tunawadropia. Unaona watu wengi sana wanawatch. Sahii ukienda kwa YouTube ya Khoja ukiangalia unasikia unaona tu 23K, just now imefika 1.2K. Hakuna msanii sahii Bungoma mwenye anaweza fanya hivi. Msanii sahii Bungoma kama hata post sahii video by jioni iko 78 ama 180, lazima apush na kiki. Khoja sahii hawezi push na kiki kitu. Tunafanya sahii content ya class by jioni iko 1.8. Ni kazi tunafanya sahii. Sahii hatu focus na mambo na ati sijui ati showbiz sijui vitu gani. Hapana. Sahii unakulia pale unajua. Unaelewa?
Okay, na tukiangalia story yako na juu na nani anaitwa Don Meluna, hiyo story kuliendaje?
Hey, sasa si unaona unaniuliza story. Yaani acha niseme Story ati mimi na Don Medula ama sijui anajiita aje.
Story yako na Don Meluna.
Anajiita Nabali, siku hizi anajiita Nabali.
Yeah.
Kitu kaa hiyo. Kwanza huyo jamaa ako na miaka ngapi?
Nabali ni youth. Sijui.
Nani alisema ni youth? Umeangalia hiyo sura yake ni youth?
Kwani nasema anafananaje?
Nikuulize, unajua Nabali ako na miaka ngapi?
Eh, sijui. Labda uniambie.
Nabali ni mkubwa wangu. Eh? Nabali ako around 38 sahi. 38.
Brivian, be serious.
Si ati kukua be serious ama ninakwambia ukweli, ako around 38 sahi. Ni mtoto yani ni msee mwenye amezeeka lakini ya reason. Unaelewa?
Eh.
Wewe unaweza linganisha mimi na Nabali?
Okay, nikiangalia hiyo nyinyi wote ni mayouth. Na sisi wote Sisi wote ni mayouth.
Youth na nani? Ukiniangalia mimi hii sura yangu nakaa kutoshana na Nabali?
Sina maoni pale.
Hmm?
Eh.
Nabali ako na 38 years vile tunaongea sahi. Ameanza vitu za utoto. Sahi nasikia ameweka sijui madai za yellow kwa kichwa, sijui anakunywa kina nani. Eh? Nabali mimi hakuna kitu yenye anaweza kwanza niambia. Hiyo ni mtoto mdogo. Amekuja juzi, ndio amekuwa kitambo kwa industry lakini hakuna kitu yenye anafanya. Sababu ni mtu mmoja mwenye anajaribu kumpush. Na ni Chofri ndo hata sijui ndo alimwambia change jina kutoka kwa Don Medula. Juu alijua ataenda mbali, amempa sahi Nabali. Ana trend.
Tukiangalia msanii kama Geoffrey, by the way umemkuzia. Geoffrey ako na Nabali anamshika mkono. Sijui kama nyinyi kama Khoja Comedian ama Khoja team. Sijui kama mko na hiyo mpango pia muweze kuangalia lebo ambayo mtakuwa mnasaidia wasanii.
Si hata vile wewe unaona si hatunanga chuki na mtu ama wivu na mtu ama nini. Kama kuna wasanii Bungoma wenye wamefanya sana ma show na sisi. Yani utaangalia yani nitasema aje, acha niseme hivi. Vijana wengi sana upcoming wamefanya na sisi sana comedy ndani ya wasanii wengine. Wengi sana wamefanya na sisi. Ukienda tu ukiangalia kwa hiyo channel ya Khoja utapata maboys wengi upcoming. Hata demo wa Facebook by the way amekuwa na sisi. Ametokea kwanza kwetu. Ndake.